Detwins TV, tupo karibu nawe.
E bwana, hii ni Detwins Online TV na hapa ni ukumbi wa Flamingo Hall, mahala ambapo Seven Need Family wanafanya anniversary ya miaka 5, na hapa tuko na msanii wa hip hop nchini Tanzania, tuko naye, tutapiga naye story na mwisho wa siku atatuambia kile ambacho kimemfanya ahusike hapa. Inakuwaje?
Kama kawa.
Jina lako unaitwa nani?
Nala Mzalendo.
Nala Mzalendo.
Yeah.
Okay, tunataka tufahamu umepata mwaliko kutoka Seven Need Family au umekuja tu kwa sababu hii shughuli ambayo inafanywa hapa ni shughuli ya kipekee na kila mtu anafahamu? Umepewa mwaliko au inakuwaje kwaje?
Nimepewa mwaliko.
Umepewa mwaliko.
Yeah.
Okay, wewe ni msanii wa hip hop ama kuna mziki mwingine ambao unaufanya?
Yeah. Hip hop.
Hip hop tu.
Yeah.
Okay, tunaweza tukasikia kidogo vocal.
Haina noma.
Okay, tupe kidogo.
E bwana presenter, nataka kusikia vocal na tumekuja hapa kwa ajili ya vipaji vya watoto. Nimepanda daladala sijaja kwa ngoko, alafu naitwa Nala na mimi nipo bado hapa hapo kwenye msoto, au sio?
Okay, e bwana, huyu ni Nala yuko hapa Seven Need Family kwa ajili ya kukupa burudani, na hapa tunaelekea ukumbini kwa ajili ya kusikiliza vitu vizuri kuhusiana na yeye. Lakini Nala, kabla tujaingia ukumbini, watu wanataka wajue kwamba wewe ni msanii wa hip hop nchini Tanzania. Katika social media unatumia jina gani ili fans wako wanaweza wakakutafuta na kupata burudani nyingi kuhusiana na wewe katika social media?
Social media natumia Nala Mzalendo kuanzia YouTube, Facebook, Instagram, X kule Twitter zamani, mitandao yote napatikana kwa jina la Nala Mzalendo.
Okay, mimi nataka nifahamu mziki wa hip hop umekuwa na changamoto nyingi sana mpaka watu wakasema kwamba wanaofanya hip hop ni bora waende shamba wakalime. Wewe umeingia katika tasnia ya hip hop, huu msemo wewe unauchukuliaje kwako kwamba hip hop ni mziki ambao yani unaonekana kama umeshapitwa na wakati? Hii wewe unaisemaje kwako?
Kwa sababu hip hop ilianza kabla ya Bongo Flava. Bongo Flava ni ya miaka hii ya 2000 kuja huku, si ndio? Ndio maana pia unaitwa muziki wa kizazi kipya. Hip hop ilikuwepo ina miaka 50 na sasa hivi, tofauti na Bongo Flava ambayo ina miaka 20 na yani tuseme Bongo Flava iko nusu, haijafika kwenye hip hop. Ila sasa tunapokuwa Bongo hip hop na yenyewe tunasema kama ni Bongo Flava kwa sababu Bongo Flava ni hizi flavor za Bongo. Yani mimi ninavyoongea nikichana, unajua huyu ni Mtanzania, huyu ni Mbongo. Ya, kwa hiyo unaposema hip hop imepitwa na wakati, sidhani, ila mtu anayesikiliza ndio amepitwa na huo wakati, hataki kujifunza, hataki kuelimika, hataki kuburudika, hataki kupata upendo, kuhamasishwa kiharakati kwamba acha hivi ni mbaya, fanya hivi. Hataki, anataka kuwa hai muda wote, aruke juu ya meza, nani kamwaga pombe yake hivyo. Kwa hiyo
Okay, mimi nataka nifahamu katika mziki ambao unaofanya wa hip hop una miaka mingapi mpaka leo?
Mpaka sasa tangu nimeanza kuupenda mwaka 2005, lakini tangu nimeanza kuachia nyimbo ni mwaka 2016. Kwa hiyo sasa hivi nina miaka mingapi hapo? Kama 9 nafikiri.
Miaka 9.
Yeah.
Okay, una album ngapi katika mziki ambao unaofanya wa hip hop?
Ai bwana, mpaka sasa hivi nina albamu 6.
Album 6.
Yeah, nimeshafanya kazi na watu kadhaa kama wakina Nikki Mbishi, wakina Nash MC, wakina Dili Chapakazi.
Okay. Okay.
Yeah, na pia kitu ambacho kimenivutia katika hii Seven Need ni hizi brand hizi, sisi kwetu tunaita machata.
Okay.
Yaani hawa leo tunasherehekea miaka 5 ya Seven Need, lakini sisi huwa tunasherehekea hizi brand zetu ambazo tumeandaa wenyewe kila mwaka, na kwa mwaka huu tutafanyia Iringa pale.
Yep. Okay. Okay, mziki wako ambao unaofanya wa hip hop uko chini ya management au ni wewe ni solo artist?
E bwana, mimi ni solo, lakini pia niko chini ya Masela, kwa maana kwamba wanangu ndo watu, washikaji wangu ndo watu wanao ni support mimi.
Wana support.
Kwa hiyo mimi ni msanii ambaye niko chini ya wana, sio management.
Okay, kwa hiyo leo tutegemee vitu vizuri ukumbini kutoka kwako.
Uhakika.
Okay, huyu ni Nala Mzalendo, msanii wa hip hop nchini Tanzania. Tumetoka kupiga naye story na huko ndani anakwenda kufanya unyama. Hii ni Detwins Online TV. Pointi ya msingi ni kusubscribe YouTube channel yetu. Mimi naitwa Mecho Friday, MC mdogo kiumbo, mkubwa kiakili.